Yesu Kristo. Umechoka? Umeboeka? Siku hii ya leo, kama vile tumesikia katika masomo yetu, ni siku ya furaha. Na kama ni siku ya furaha, hivyo basi hata sisi hatupasa kuwa na furaha. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametufanyia makuu. Kila mmoja wetu ambaye ameketi hapa siku hii ya leo, nataka kuamini ya kwamba tuko na mambo kama sio jambo moja, ni mambo mengi sana ambayo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ametufanyia, ametutendea, na siku ya leo tunaona uaminifu wake. Lakini kwa njia ya kipekee tutatambua uaminifu wa Mwenyezi Mungu kupitia huyu dada yetu Rahab, ambaye miaka miwili mitatu iliyopita aliamua kumtumikia Kristu kwa njia ya kipekee. Nyinyi wote ama sisi wote tumeitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini kuna wale ambao wametwikwa jukumu kwa njia tofauti na kwa njia iliyo kuu hata zaidi kumtumikia huyu Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao ni mapadri, kuna maaskofu, kuna mabroda na pia kuna masista, lakini kazi yao haitaweza kutimia ama haitakuwa na manufaa, haitazaa matunda kama hatutahusisha Wakristo wetu. Na hivyo basi, wakati Mungu aliitana akitaka mtu ambaye atasaidia katika kueneza Injili na katika kuwaleta watu karibu na yeye, Rahab akasema ndiyo. Tumpigie makofi. Hiyo sio makofi, hiyo ni kujaribu. Tuanzie chini kidogo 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 kidogo, tupige kidogo kidogo, piga makofi kidogo kidogo kidogo. Endelea, endelea, juu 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 juu. Hey, weka shangwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Rahab kuamua na kuitika wito. Mimi mwenyewe nafahamu safari yake katika huu wito wa kuwa katekista. Haijakuwa safari ambayo haina magumu, wakati mwingine majaribu, na wakati mwingine haya majaribu karibu yamwangushe ama yamfanye asiendelee na masomo yake. Nyinyi mnafahamu ya kwamba kando na yeye kuwa katekista ambao sisi wote twafahamu, yeye ni askari. Mwafahamu hiyo? Na kama askari, katika kazi ya askari pia kuna utaratibu wake, na kila kazi iko na utaratibu wake, lakini ukija kwa polisi ule utaratibu ni wa hali ya juu sana. Sisi hatufanyi mambo kwa kubahatisha. Kazi yetu imepangwa ikapangika. Sasa yeye akiamua kwenda kumtumikia Mungu, hiyo mipango na huo utaratibu wake wakati mwingine ulikuwa unamfanya kuingia ilikuwa shida. Yeye mwenyewe kuingia, sikumbuki ni mara ngapi alinipigia simu, hata hakuwa ananifahamu, ananiambia, "Father, nasikia wewe unafanya na askari, utanisaidiaje kuingia katika masomo ya kuwa katekista?" Kidogo kidogo ni mada mwingine ambaye naye amepewa roho ya chuma. Rahab is a go-getter. Si ni kweli? Akiamua hii ndio njia, hata nyinyi wote mseme hakuna njia, yeye anaona nini? And I think we need ladies like this. Kweli si kweli? Tunataka kina dada ambao wako na hii roho, ambao wakisema tunaenda, tunafanya nini? Wakisema tunajenga maboma, wanajenga. Wakisema wanafanya kazi, wanafanya kazi. Sikumbuki ni mara ngapi nilimsikia akiwa katika headquarters zetu ili apate hiyo nafasi. Kwa hiyo kugiginyana kwingi, kugiginyana ni kugiginyana. Si mnajua kugiginyana? Katika hiyo kugiginyana kwingi sana, Mungu alimjalia na akaingia katika masomo ya kuwa katekista na aliitwa pale Nyeri. Kwa hivyo alisomea kwenye mimi naishi na kwenye nimetoka, tukiwa na huyu padre na makatekista ambao mtawaona baadaye. Alipokuja pale, masomo ikaanza hivi hivi. Sasa nilikuwa nafikiria vile aliamua kuacha boma. Naona ako na watoto wadogo, ako na bwana pale. Watu wengine hapo wakiomba waache.